Nachopenda ni kurejea katika kile nabii wetu alitufundisha, ili mimi na nyinyi tunajikumbusha tumeagizwa nini. Unajua hata watu wakitumwa wanasema hivi, tuliagizwa nini na nini? Nyanya, vitunguu na cabbage. Hakusema karoti. Alisema karoti. Hakusema kitunguu saumu. Ndio, na kitunguu saumu. Aisee, ningesahau. Kwa hiyo ndio tunakumbushana namna hiyo kwamba nini tunatakiwa tukibebe na tuwe nacho katika safari yetu. Bwana Yesu abariki sana. Jina la Bwana barikiwe. Nitapenda kuimba ule wimbo wangu. Huu wimbo huwa naupenda ili niwe najikumbusha natakiwa nifanye nini. Nifanye niwe wa kweli, Bwana Yesu, nifanye niwe wa kweli. Ombi langu nifanye niwe wa kweli, Bwana Yesu, nifanye niwe wa kweli. Maishani nifanye niwe wa kweli, Bwana Yesu, nifanye niwe wa kweli. Katika imani nifanye niwe wa kweli, Bwana Yesu, nifanye niwe wa kweli. Kuna mbio, mbio za kushindana na ushindi nipate, nipe nguvu kila saa niwe wa kweli. Kuna mbio, kuna mbio za kushindana na ushindi nipate, nipe nguvu kila saa niwe wa kweli. Ombi langu nifanye niwe wa kweli, Bwana Yesu, nifanye niwe wa kweli. Maishani nifanye niwe wa kweli, Bwana Yesu, nifanye niwe wa kweli. Kuna mbio kushindana na ushindi nipate, nipe nguvu kila saa niwe wa kweli. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Huwa naomba Mungu anisaidie niwe wa kweli. Unajua waamini wengi huwa tunasahau, yani hatuamini kama shetani anapambana na sisi. Lakini kumbe shetani anapambana na sisi, shetani anateka mateka, shetani anawatwaa, shetani anapindisha mambo, shetani anaangusha watu, shetani anarudisha watu nyuma. Sasa lazima ujikague kila wakati kama kweli uko wa kweli. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu abariki sana. Basi hebu tusimame. La vitambulisho vitano vya kanisa la kweli la Mungu aliye hai. Na tulisoma Mathayo 16, Mathayo 16 kile kifungu cha 18. Tutasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kabla tujasoma tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mfalme, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tuko mahali hapa. Nami nisiye na chochote, ninakuja kwako nikiomba rehema na huruma zako. Nishike, nisaidie, niongoze, nipiganie. Bwana mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaweka kila roho mahali hapa chini ya mamlaka yangu kwa jina la Yesu Kristo, ili wewe uliumba mbingu na nchi, sisi wote tutiishi, afu wewe ndio utawale. Tunajiweka chini ya ulinzi wako Bwana. Njoo tutawale upendavyo. Lisitokee ninalolipenda wala analolipenda mtu yoyote, bali mapenzi yako yatimizwe mahali hapa. Baba, hatuombi ili kuridhishana, tunaomba ili kumaanisha. Tusaidie Mwokozi, tunapofukuza kazi za giza na nguvu za kipepo, nikisambaratisha ufalme wa kuzimu na roho za giza, kila namna ya roho itakayojaribu kufanya chochote kupinga ujumbe huu au kupinga neno hili, ikasambaratishwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwisho wa yote, Yesu Kristo ajitolee utukufu. Tunapokualika mahali hapa, wewe mfufuka, uje tuonekanie, maana tunaomba yote katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Jina la Bwana barikiwe.
Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana alibariki neno lake. Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu abariki sana. Tukifungua moyo Mungu atatusaidia. Alafu usijiwekee kikomo cha kujifunza. Huu ujumbe ndio ujumbe wote, na ndio huu ujumbe. Ukurasa wa 23. Ukurasa wa 23 katika ujumbe wa mfalme aliyekataliwa, nabii anasema tutaingia kwa ujumbe huu. Kwa hiyo kipimo cha sisi kuingia, tutapimwa na huu ujumbe. Tumeishi? Tukiishi tunaingia, tusipoishi tunakwama. Na mimi sipendi nikwame. Jina la Bwana barikiwe. Sipendi kukwama. Natamani kile Bwana wangu alichokisema nikitii. Kwa nini Mungu aliweza kushuka kwa nabii? Kila alipokuwa anashuka alikuwa anamwambia jambo moja. Halafu nabii, mtu akikosea alikuwa muhukumu. Jina la Bwana barikiwe. Anajua tu huyu amekosea, na hata kama yuko makosani angelijua yuko makosani. Lakini mtu mmoja akiwa makosani, sisi wengine hatuwezi kuacha kusema ukweli. Tunasema ukweli huku tukiendelea mbele. Hicho ndio kinachoweza kutusaidia. Tukikwama mahali kwa sababu kuna mtu amekwama, shetani atakuwa ameshinda. Na sisi hatuwezi kukubali shetani ashinde. Kwa nini nazungumza mambo haya? Nazungumza mambo haya kwa sababu tuna agizo. Unajua ujumbe wa nabii ni hivi asema Bwana. Na hivi asema Bwana. Nabii hajawahi kuhubiri wala kunihubiria mimi hata siku moja. Nabii mimi hajawahi kunihubiria. Jina la Bwana barikiwe. Nabii hajawahi kunihubiria wala hajawahi kuhubiri. Ila Mungu amewahi kumtumia nabii kunihubiria mimi. Kwa hiyo mimi sisikilizi ujumbe nikisema ndugu Branham anasema, nasema Mungu anasema kupitia ndugu Branham. Kwa hiyo Mungu alinihubiria. Maana yake nabii ni kinywa cha Mungu. Kama nabii kinywa cha Mungu, hivi kinywa chako wewe ni nani? Wewe ukisema, kinywa chako kikisema, si umesema wewe? Kama nabii ni kinywa cha Mungu, hivi nabii akisema, si Mungu amesema? Kama Mungu amesema, wewe una mashaka gani? Tatizo tuna ufundi mwingi. Unajua kuna jambo moja. Nabii amesema kile kipawa cha upambanuzi hamna mtu atakuja kuwa nacho. Kile kilikuja kwa kusudi la kumdhihirisha mwana wa Adamu. Ila vikarama karama vinaweza vikawa. Lakini anasema kile kiwango alichonacho yeye hamna mtu anaweza akakifikia. Hilo kwanza tufahamu, ili hata usihangaike. Habari za kutafsiri ndoto, habari za kusema inakuwako, unajua maisha ya mtu na kila kitu, ila alipewa nabii William Marion Branham peke yake. Hao wengine wote ni waongo, kwa sababu kuna ujumbe unaosema kile kipawa kilikuja kuidhihirisha huduma ya mwana wa Adamu duniani, hamna mwingine atakuwa nacho. Na kama mnabisha, nani nimemwona yuko kama nabii? Nani? Hakuna cha mtu wa madhehebu wala wa ujumbe, hawezi kutokea, kwa sababu na Bwana asema hivi, imefika imetia block kwamba hatatokea. Mkimwona mwingine mumtilie shaka. Jina la Bwana barikiwe. Na ndio maana nabii akijua huduma yake, Mungu akijua huduma ya nabii itakuwa kubwa, alimwambia kabisa, usijichafue kwa pombe wala sigara wala kwa wanawake na mambo maovu. Utakapokuwa mkubwa nitakutumia. Sisi wengine wote tumezagaa kwenye dhambi za kila namna, tumejiingiza kwenye vichaka vya dhambi za namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumekaa hapa ni wenye dhambi tuliookolewa kwa neema. Mungu alivusha kiwango kwa nabii, alimwandaa vizuri. Nani mwingine aliandaliwa hivi? Nani aliambiwa usijichafue? Sisi tulishachafukaga sana katika madhambi na makosa, ila neema Yesu imetuokoa. Na inavyotuokoa tunatakiwa tutii pale Mungu anatutaka tuwe. Sijui nyinyi wenzangu mmepanga kwenda wapi, mimi sijui. Ila mimi Kwa neema ya Mungu natamani niliishi neno lote aliloagiza nabii, ili katika kile kipimo, ile scan, nionekane nilikuwa mtii. Maanake kuna kipimo, nabii anasema kazi ya kila mtu itapimwa na sisi tutapimwa. Unapimwa kuangalia, je, uliishi neno? Uliishi neno? Unajua tunasomaga tu stori za Daniel Kari. Daniel Kari alipata rehema kwa sababu alikuwa hajafa. Daniel Kari alikuwa hajafa. Yaani Daniel Kari alipata usingizi mzito akatolewa katika nafsi. Aliporudi akasimulia. Maanake angekufa au angelala mauti tusingepata mtu kutusimulia. Yeye alienda akaona hali ilivyo. Daniel Kari aliporudi alinyosha mapito yake yote tena. Maanake alijua kuna maswali kule. Sasa yale maswali ni funzo kwetu sisi. Wewe sema tu Daniel Kari alisema alimtetea Mungu. Daniel Kari aliporudi alitengeneza kila kitu. Baada ya kujua maswali yanaulizwaje, wewe ukaulizwa ulikuwa mkamilifu duniani, unatoa macho tu. Si utaenda kuponea wapi? Mwenzako alipewa tu waambie na wenzako tuna maswali huku. Alivyoambia namna hiyo akajua. Jina la Bwana barikiwe. Nitaendelea kuzungumza msingi mkubwa wa imani hii kama nilivyozungumza jana. Imani hii kulingana na nabii mwenyewe tulisoma jana. Mimi napenda kurudia rudia kwa sababu ili mtu asielewe ataelewa tu. Ili akielewa mimi sihusiki. Yaani atalipata vile nabii amesema, baada hapo mimi sihusiki. Wewe na mimi tutawajibika baada hapo kuliishi. Anasema katika para ya 327, labda huduma hii ambayo nimejaribu kuwarudisha watu kwenye neno imeweka msingi. Kama imeweka, nitawaacha kabisa. Yeye ametuacha. Baada ya kutuacha, je, huduma ya kurudi kwenye neno imeweka msingi haijaweka? Imeshaweka msingi. Kwa hiyo huduma kuu ya nabii ilikuwa ni kuwarudisha watu kwenye neno. Kama kuturudisha kwenye neno, maana yake neno wa duniani akaungane na neno wa mbinguni. Sasa unajua kuna hata watu wengine hapo ukimwambia leo unaenda kuungana na Yesu Kristo, ataambia samahani, samahani, naomba mnisamehe, bado sijawa tayari, labda sijui nipewe dakika za kwenda kujiandaa. Haitakiwi hivyo. Unyakuwa utabisha hodi. Kwa lazima tukae katika tabia tuliyoichagua. Unajua kama umemuoa mke, alafu kila siku unamkuta kwa mpenzi wake wa zamani, nafikiri utafurahia sana kwamba kila siku unaenda kwa mpenzi wake wa zamani. Maana ulimkuta yuko na mtu, ukamwambia nataka nikuoe, akasema mwache nakufuata wewe. Alafu pale nyumbani hashindi, anashinda kwa mpenzi wake wa zamani. Nafikiri utafurahi sana. Wewe kazi yako itakuwa ni kwenda kumchukua, uko tayari twende? Bado kidogo nasubiri. Akamaliza, uko tayari twende? Eh, ndio tayari. Ah, bado kidogo ndio. Niko tayari sasa, ndio twende. Unalala naye usiku wa manane, samahani sema kuna kitu nimesahau, narudi. Anarudi kwa mpenzi wake wa zamani, anasema sawa, nakungoja. Sijui kama haya maisha yangekuwa mabaya kwako, yangekuwa yenye furaha sana, si ndio? Eh? Haya yangekuwa yenye furaha sana. Nafikiri wote mnakataa yasingekuwa yenye furaha, si ndio? Bwana Yesu abariki sana. Sasa na Yesu Kristo hatutaki kutuona hivyo. Eti leo hii kwa Yesu dakika mbili huko ulimwenguni. Kesho kwa Yesu dakika mbili huko ulimwenguni. Yesu agawani na shetani wala anyang'anyani. Yesu Kristo anyang'anyani watu na shetani. Ndiyo maana ametoa kitu kimoja kinaitwa hiari. Bwana Yesu abariki sana. Nitasoma ukurasa wa 6. Ukurasa wa 6 wa ujumbe wa ukamilifu, ili kwamba tuwe makini. Muwe makini kwangu na mimi niwe makini kwenu, na kila mmoja awe makini kwa mtu mwingine. Haya ni maagizo ya Bwana wetu, ujumbe wa ukamilifu, ukurasa wa 6.
Ya 33 na 34, naanza 33 mwishoni. Lakini kama wakiishi pamoja.